Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa waaswa kuvaa mavazi ya stara pindi wanapokuwa chuoni. Mahakama ya DRC yawahukumu miaka 7 Wachina watatu wachimba madini. Na katika michezo na burudani, mashindano ya Vunja Bei Cup yazidi kupamba moto mkoani Iringa. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Teresia Chalamila. Waziri wa Dini, Jinsia na Maadili, Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Samson Lazaro ameeleza jinsi serikali ilivyojipanga kikamilifu kuhakikisha wanafunzi wa chuo hicho wanafuata sheria na taratibu za mavazi zilizowekwa ikiwemo ni kuvaa mavazi ya heshima. Tuungane na Lydia Duncan kwa undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, waziri huyo amesema kuwa wapo baadhi ya wanafunzi wanaovaa mavazi yasiyo na stara, kitu ambacho ni kinyume na maadili katika jamii.
Mavazi kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na jumuiya kwa ujumla, tumekusudia kwamba kila mwanafunzi avae mavazi ambayo yanastiri mwili wake, lakini pia yale ambayo yanaleta muonekano mzuri kwa jamii husika. Na kwa kufanya hivyo, sisi kama serikali ya wanafunzi tumeandaa bango maalum ambalo tumeliweka katika mageti ya kuingilia ndani ya chuo kwa ajili ya kuonyesha kwamba kila mmoja anatakiwa kuvaa nini na kipi ambacho hakiruhusiwi. Mfano mzuri, kwa watoto wa kike pia hamruhusiwi kuvaa mavazi ambayo yanabana sana na jinsi aina suruali aina ya jinsi ambazo wakati mwingine zinaleta muonekano tofauti kwa jinsia zingine. Kwa kuona hilo pia sisi kama serikali ya wanafunzi tumezuia mavazi aina na aina zingine tofauti za mavazi ambazo tumezionyesha katika mabango ya mavazi. Kwa hiyo kuna aina nyingine tofauti na nyingi zaidi ambazo tumeziweka pale, ikiwa pia mfano mwingine pia ni kuvaa kofia. Tumekataza kwa wanafunzi kuingia na viatu aina ya kanda mbili ndani ya chuo, pia tumekataza katika mabango yetu. Kwa kusema hivyo, mkazo wetu kwa wanafunzi ni rai kwa mwanafunzi kuingia na mavazi ambayo hayaruhusiwi ndani ya chuo, na hatua za kinidhamu zitachukuliwa endapo kuna mmoja au kati yetu ataonekana amevunja sheria hizo.
Nao wanafunzi wametoa maoni yao juu ya suala la kuvaa mavazi yanayotakiwa kuvaliwa wakiwa ndani ya chuo kikuu. Wengine walisema kuwa wanafunzi wanavaa mavazi yanayoona kuwa yanafaa kwa sababu hakuna maelekezo yaliyotolewa kwamba ukivaa mavazi hayo kuna madhara gani.
Ishu ya mavazi kwa hapa campus, mi naona watu wanaendelea kuvaa mavazi yasiyostahili kwa sababu hamna ile maelekezo mazuri kutoka kwa waliokataza, kwa wao waliokataza hayo mavazi yasitumike.
Aidha, wameongeza kuwa kila mwanafunzi anapaswa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa, kwani mtu anapoenda kinyume na taratibu hizo anaonyesha ni jinsi gani alivyolelewa kupitia mavazi hayo anayovaa.
Ushauri wangu kwa watu ambao wanavaa mavazi ambayo yamekatazwa na chuo ni kwamba ninawashauri waache, kwa sababu wanavunja kwanza sheria za chuo, pili inaonekana kama watu wasiokuwa na maadili. Ina maana hata wanatuwakilisha kwamba wazazi wote walikotoka nyumbani mwoga hawaelewi, kwa sababu chuoni pia hawaelewi. Kwa hiyo ushauri wangu ni waache kuvaa mavazi.
Umeweza kumsikia waziri wa maadili akielezea ni jinsi gani wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanatakiwa kuvaa mavazi yanayozingatia maadili mema. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, mimi ni Lydia Danke wa UoI Digital.
Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Anastasia Filimbi.
Mahakama nchini DRC imehukumu raia watatu wa China kifungo cha miaka 7 kwa kukamatwa na vipande vya dhahabu na dola 400,000 pesa taslim na kupatikana na hatia ya kufanya shughuli kinyume cha sheria katika machimbo ya wachimbaji wadogo. Raia hawa watatu wa China ni wa kwanza kufikishwa mahakamani tangu Kongo ianze msako wa kukabiliana na wachimbaji wasiokuwa na leseni halali katika machimbo ya madini yenye thamani hasa katika eneo la mashariki ambalo limekuwa na mzozo. Jaji wa mahakama ya Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, aliwakuta na hatia ya utakatishaji fedha, manunuzi ya haramu na umiliki wa madini kinyume cha sheria pamoja na makosa mengine.
Dit que le prévenu Chen Changfu.
Imeelezwa kwamba Chen Changfu, Wang Lingyu na Chen Haiyan wametenda makosa yote matano wakielewana. Washtakiwa wote watahukumiwa kifungo cha miaka 7 na kulipa faini ya dola za Marekani 600,000 kwa faranga za Kongo.
Na upande mwingine, wapatanishaji wa mzozo kati ya Israeli na Hamasi huko Qatar wanasema wanakaribia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza ili kumaliza miezi 15 ya vifo na uharibifu.
Matamshi haya yamewapatia matumaini makubwa Wapalestina wa Gaza kama Amali Saleh aliyelazimika kuhamishwa na familia yake muda mfupi baada ya vita kuanza mwaka 2023. Amali mwenye umri wa miaka 54 na mgonjwa wa saratani anaishi kwenye hema huko Deir Ebra pamoja na familia yake yenye watu 12 wakiwemo watoto na wajukuu. Anatumaini makubaliano ya kusitisha mapigano yatawezesha kurudi Gaza City anakotokea. Kwa hamu kubwa, Amali na Wapalestina wengine wanasubiri habari za makubaliano hayo. Amali ambaye pia jina lake linamaanisha tumaini kwa Kiarabu, anatarajia mkataba huo utaleta amani na kumaliza mateso walioyapitia.
Shukrani sana Anastasia Firimbi kwa habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Baraka Mohamed. Nikusihi endelea kuwa nasi.
Michuano ya Vunja Bei Cup imeendelea kupamba moto mkoani Iringa, ambapo timu ya St Dominic imechuana vikali dhidi ya timu ya Majembe FC na mchezo huo umemalizika huku timu ya St Dominic kuibuka washindi wa goli 1-0 dhidi ya wapinzani wao Majembe FC. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, UoI Digital imefanya mazungumzo na makocha pamoja na manahodha wa timu zote mbili, ambapo wameeleza juu ya mechi hiyo na mikakati yao kwa mechi zingine zinazoendelea. Kocha wa timu ya St Dominic amesema ameyapokea kwa furaha matokeo hayo na kuhakikisha atajipanga vizuri kuhakikisha anafika mbali katika michuano hiyo.
Mpinzani alikuwa vizuri, lakini kwa kuwa sisi tulikuwa tumejipanga, nafikiri ndio maana ushindi huu. Lakini kwangu mimi nimeona makosa mbalimbali ya wachezaji wangu ambayo naenda kuyafanyia kazi ili niendelee kuwepo kwenye michuano hii mpaka hatua za mbele, ikiwezekana mpaka fainali.
Naye nahodha wa timu hiyo St Dominic amesema anafurahia matokeo kwa sababu michuano hii ni ya mtoano, hivyo wangeshindwa kufanya vizuri basi wangekuwa wametolewa kwenye michuano hiyo, na anashukuru uongozi mzima wa timu kwa kuamini kikosi ambacho wamekianzisha na kuweza kupata matokeo.
Nikizungumzia upande wa matokeo, tunafurahi kwa sababu ni hatua ya mtoano. Tungekuwa ndio sisi tumepata matokeo, na maana tusingeingia tena uwanjani kwa ajili ya mchezo unaofuata. Hivyo tunafurahi kwa ajili ya kile tulichopata. Nawashukuru wachezaji wenzangu, viongozi wetu wote, kocha na benchi lake lote kwa kuamini kikosi ambacho tumekianzisha na kupata matokeo mazuri. Pia upande wa wapinzani ni wazuri, wametupatia challenge nzuri, tumeenjoy game, tumecheza mpira mzuri.
Msemaji wa timu hiyo St Dominic amesema wameweza kupata matokeo ambayo walitegemea kama taasisi na kuhakikisha yale makosa madogo madogo watayafanyia kazi ili kuendelea kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Lakini kingine nafikiri kama kulikuwa na makosa madogo madogo, benchi la ufundi chini ya kocha wetu watayachukua kwenda kuyafanyia kazi. Lakini so far sisi tunafikiri tuna kikosi kizuri.
Naye kocha wa Majembe FC amesema ni vigumu sana kwenda kukutana na timu ambayo hawajawahi kukutana nayo, hivyo anapongeza timu pinzani kwa kuibuka na ushindi huo.
Mchezo ulikuwa mzuri, wapinzani wetu walikuwa vizuri zaidi. Tulichokuja sisi kuchukua point tatu, lakini wenzetu wamechukua point tatu, na pia ni vigumu sana kucheza na mchezaji na timu ambayo hujawahi kukutana nayo wala hujui mbinu ambayo anakuja nayo siku hiyo.
Nahodha wa timu ya Majembe ameeleza kuwa mchezo ulikuwa ni mzuri na hakukuwa na changamoto yoyote, hivyo mashabiki wasubiri kuona Majembe ikisonga mbele licha ya kupoteza mechi hiyo.
Ndio, Majembe FC mtakia kuona zaidi na zaidi, kwa sababu bado tuko kwenye mtafutano wa hii timu, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo inabidi tutengeneze, bado tutengeneze umoja wa timu, ndio maana mtazidi kuiona zaidi na zaidi.
Mechi baina ya St Dominic na Majembe FC imetamatika uwanjani hapa, ambapo timu ya St Dominic ameibuka mshindi wa bao 1 dhidi ya timu ya Majembe FC. Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa shule ya msingi Kihesa, jina langu ni Baraka Pele.
Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Anastasia Firimbi.
Waswahili wanakwambia watakunyima chakula lakini sio maneno. Ndivyo ilivyo hata katika lugha ya Kiswahili. Baraza la BAKITA aliwezi likakupa chakula lakini litakupa maneno ya msamiati ambayo yatakujenga wewe katika lugha ya Kiswahili. Mtazamaji wa UoI Digital, karibu sana katika kipindi cha msamiati wa leo, kipindi ambacho kimelenga kujifunza lugha kutoka katika maneno ya Kiswahili. Na leo tuko na msamiati vota. Moja kwa moja tukaungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, wao wanaelewa nini kuhusiana na msamiati vota.
Anaenda kutunga sentensi katika msamiati wa VOTA katika mwaka 2024/25.
Nilivota katika chama cha BAKITA.
Naenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati vota. Nilishawahi kuwa vota mzuri katika mpira wa miguu.
Wakati ni ukuta, hauwezi kushindana nao. Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo, na leo tulikuwa na msamiati vota wenye maana shinda katika mashindano. Lakini kabla sijahitimisha kipengele hiki, ningependa kukuacha na sentensi isemayo: msanii bora wa Tanzania alishinda tuzo ya Afrika. UoI Digital, tulonge kidigitali.
Nami nakuacha na sentensi isemayo Angel alivota katika mashindano ya kusoma habari. Naam, na hiyo ndiyo maana halisi ya msamiati vota. Mtazamaji wa UoI Digital, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Ulikuwa nami Telesia Chalamila, nikutakie wikendi njema. Asante na kwaheri.